Pokeeni salamu kutoka kwa rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu sana. Anajua kwamba leo tuko hapa na tulimwambia tutakutana na wananchi, akasema tutakapokutana nanyi tuwasalimu. Alipita kuwaona hapa baada ya maafa na akipata nafasi atawatembeleeni tena. Aliniagiza pia nipite kuangalia maendeleo ya ujenzi katika eneo ambalo serikali inajenga kwa kushirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu, na nimeshamtaarifu kwamba kasi inayoendelea ni nzuri na watu watakabidhiwa nyumba zao muda si mrefu. Na nimemwambia kwamba wananchi wanamshukuru sana kwa kulisimamia jambo lile kwa karibu. Nadhani sijawasingizia. Ni kweli mnampa salamu za shukurani au nimesema uongo? La tatu, naomba mpokee salamu kutoka mikoa 7 ambayo tumeshatembelea. Kama ambavyo alisema katibu mwenezi, tumeshatembelea Katavi, Rukwa, Mbeya, Njombe, Ruvuma na kote wanawapa salamu nyingi sana. Lakini pia mpokee salamu za ndugu zenu wa Singida. Wote wametuhakikishia kwamba wataendelea kufanya kazi na Chama cha Mapinduzi, wataendelea kuchapa kazi kwa juhudi, lakini pia wataendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Lakini pia salamu nilizopata kutoka kwenu kwamba nyinyi pia mtaendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi zinatia moyo sana, kwa sababu Hanang ni eneo la kijani. Hanang ni eneo la kijani. Kwa hiyo jambo hilo linatia moyo sana. Lakini nitumie nafasi hii vile vile kuongelea ukarimu mkubwa wa watu wa Hanang. Nyinyi ni watu wakarimu sana, na nitawaeleza jambo moja ambalo wazee walioko hapa watalikumbuka. Mlitafuta Hanang mwanzo ilikuwa katika wilaya ya Mbulu, uongo kweli? Ilikuwa sehemu ya wilaya ya Mbulu. Wazee walihangaika sana kuhakikisha mnapata wilaya yenu. Walifanya mikutano mingi, walituma maombi kila sehemu, na mwisho wa siku mwaka 83 wazee wa Hanang walifunga safari kwenda Singida ambapo ni jirani, ambapo baba yangu John Alfonso Nchimbi alikuwa katibu wa CCM wa mkoa wa Singida, na walikwenda kule kumuomba awasaidie kupata wilaya ya Hanang. Na yeye akawaambia, mimi ni katibu wa mkoa, tunawezaje kuwasaidia jambo kubwa hivyo? Wakamwambia, wewe viongozi wakuu wanakusikiliza, ongea nao. Akawaombea kwenda kumuona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wakati huo mzee Rashid Mfaume Kawawa. Mzee Kawawa akasema, njoo nao au wazee uje nao. Na mzee Nchimbi akawabeba wazee wa Hanang mpaka kwa katibu mkuu wa CCM mzee Kawawa. Mzee Kawawa akawasikiliza, akawaambia, ombi lenu nimelisikia na waombea kibali mkamuone baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Mzee Kawawa akawaombea kibali, wakaenda kumuona baba wa taifa na Nyerere akakubali wapewe wilaya. Na wilaya ikaanzishwa rasmi mwaka 1985. 1985 ndio wilaya ya Hanang ikaanzishwa rasmi kwa tangazo la serikali. Sasa kwa nini nasema nyinyi ni watu wakarimu? Nyinyi ni watu wakarimu kwa sababu baada ya jambo lile wazee wa Hanang wakamwambia mzee Nchimbi, sisi tumefanya kiapo kwamba kwa kuwa umetusaidia, kila mwaka tutaleta nyumbani kwako popote utakapokuwa lita 20 za samli mpaka utakapokufa. Na kweli wazee wale kila mwaka samli ilifika nyumbani kwetu kwa miaka yote. Mzee wangu amefariki mwaka juzi, mpaka mwaka juzi aliyofariki samli ilikuja. Kwa hiyo kwa kweli nyinyi ni watu wa ahadi, nyinyi ni watu wakarimu, nyinyi ni watu mnaojua kushukuru. Kwa hiyo nimeingia eneo lenu nikiwa na hisia kubwa sana. Kwa hiyo tunafurahi kuwa na wilaya ya Hanang, lakini tunawakumbuka wazee wa Hanang waliofanya kazi kubwa kuitafuta hii wilaya, lakini vile vile tunamkumbuka na mzee Nchimbi aliyeshirikiana nao. Ndio maana wazee wakati wananivisha vazi hili la heshima wameniambia tutakupa ploti, nikatamani kuwaambia mtanipa, nipeni leo leo.
Lakini nitumie nafasi hii kipekee sana kumuongelea Mzee Sumaye. Kwanza tunakushukuru sana kwa hotuba yako na maneno mazuri uliyoyasema kuhusu uteuzi wa rais kwa wajumbe wa Secretariat, ambao umempongeza rais kwa kuteua timu itakayofanya kazi unayoiamini. Na kushukuru sana kwa imani ambayo unayo kwa timu ambayo rais ameiteua, lakini pia kwa imani ulionayo kwa rais. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya Secretariat, tutafanya kadri inavyowezekana tusiangushe imani yako wewe mwenyewe, lakini na imani ya chama chetu. Tutafanya kazi mchana na usiku kwa ajili ya chama chetu na nchi yetu. Na timu nilionayo nina hakika itatufanyia kazi hiyo. Lingine ambalo ningependa kuzungumza nanyi leo ni kuwapongeza kwa uwezo wenu wa kuchapa kazi. Wakulima na wafugaji wa Manyara, nyinyi ni wachapakazi sana na mnaendelea kubadili hali za maisha kila siku kutokana na uchapakazi wenu. Nimesikia baadhi ya changamoto za viwanda na nini. Nataka tu niwahakikishie serikali ya CCM itaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba maendeleo ambayo yanaendelea kufikiwa kasi yake inaongezeka zaidi. Nataka niwahakikishie kwamba rais anafanya kila lililo ndani ya uwezo wake kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana katika sehemu zote za nchi yetu bila upendeleo wala bila kubagua. Na hii ndio aina ya rais ambaye tunamhitaji katika kipindi hiki. Rais ambaye anawatazama Watanzania wote katika umoja wao, anawaona wote ni Watanzania, habagui kwa makabila, habagui kwa dini, habagui kwa rangi. Watanzania wote mbele yake ni kitu kimoja. Kwa hiyo nasema tuendelee kumuombea rais wetu ili aendelee kuifanya kazi yake kwa upendo huo huo, aendelee kufanya kazi yake kwa juhudi hiyo hiyo, lakini pia aendelee kuifanya kazi yake akiendelea kujali maslahi ya nchi yetu zaidi ya kitu chochote. Tumwombe Mungu aendelee kumpa nguvu ambazo tayari amempa, aendelee kumuimarisha katika nguvu hizo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.